Kwenda moto ule pale ule. Sababu mabanda yanateketea.
Wa mjomba. Mjomba.
Inauma sana. Mheshimiwa alisema kwa mpaka tarehe 1 iwe mwisho wafanyabiashara wote tumehamia hapa.
Tarehe 30.
Tarehe 30. Tukatoa mabanda yetu kule, tukatoa biashara zetu, tukatia gharama hapa. Baada ya kutia gharama hapa, tukajua kabisa kwamba biashara zetu zitakuwa hapa. Umeelewa mheshimiwa?
Umeelewa.
Kwa kuna uwezekano mkubwa huu moto tutamchukia huyu mtu atatusambazia umeme, lakini ni figisu figisu za wafanyabiashara wa kule, hawataki kuhamia hapa. Hawataki kuhamia hapa, wanagombana sana kwamba sisi hapa tuondoke, biashara huku haipo. Kwa hiyo ukienda sasa hivi wale huku biashara ipo kama wale watakuja.
Biashara huku ipo haipo? Okay. Biashara fani ipo.
Ipo. Wale kule wanasema kwamba hapa tukihamia biashara haipo. Kuna uwezekano mkubwa huyu mtu anayetusambazia umeme hajaanza leo.
Lakini je, kwanza biashara ipo haipo hapa?
Ipo biashara.
Okay, ipo mkija wote huku, si ndio?
Tukija wote huku biashara ipo.
Biashara nini ipo huku?
Wale naomba nimalizie, naomba nisikie nimalizie.
Haya, mwacheni amalizie, ngoja amalizie. Mwacheni.
Kwa kuna uwezekano mkubwa tutamlaumu huyu mwenye chanzo cha umeme, lakini mimi naongea kabisa na Saina, nimetoka kanisani.
Acha atosha moyoni mwake.
Kuna uwezekano huyu anayetusambazia umeme sio chanzo. Sio chanzo kwa sababu gani? Hajaanza kutusambazia umeme mheshimiwa, tuna miaka hii tunatumia umeme ili soko la Koka.
Miwili.
Uongo kweli? Hatujawahi kupata shoti ya umeme hata siku hii. Mimi napika chips pale, ningepata shoti ya umeme kwa moto. Tuko makini sana. Wale wanatufanyia figisu kwa sababu hawataki kuhamia huku, na wakihamia huku tutafanya biashara. Mheshimiwa aliangalia ili wale wahamishwe hata kwa mitutu waje huku, kama hawataki waende Buza. Waje tufanye biashara huku, tujae huku. Wale ndo chanzo.
Njoo na ongee. Nataka muelewe hii.
Wale ndo chanzo.
Njoo na ongee, njoo.
Sio wenye.
Ndugu mkuu wa wilaya, sisi tutakuja kufanya kikao chetu hapa kesho na ili kuja kuzungumza na ndugu zetu kuangalia namna gani ambavyo watu wanaweza kutoka kule kufika huku, na tutawaambia kwamba wanatakiwa kutoka sehemu ile ya juu waje sehemu ya chini ambako wote wana nafasi zao, kwa sababu kuna wengine wana nafasi huku bado wanafanya biashara kule juu. Sijui umeelewa mkuu wa wilaya. Sasa hawa wanatuvuruga. Sasa ili tuweze kufanya biashara huku chini kunahitajika wafanya biashara kule waje huku chini ili tuweze kufanya biashara kwa pamoja.
Kama nilivyoeleza, tumekuja hapa, tumeanza mapema. Walikuja zima moto na jeshi la polisi na katibu tawala kaja yuko hapa na tumeungana pamoja kwa pamoja, tunawapa pole sana. Mkuu wa mkoa amesema poleni sana. Alikuwa anakuthibitisha kwamba tupo wote pamoja, nimemwambia tuko pamoja wote hapa. Na amewapa pole sana. Nilikuwa nampa taarifa kwamba hali inaendeleaje. Lakini kwa taarifa za awali, kwa sababu tumeona kwamba na nyinyi mmeshuhudia wenyewe, sehemu ambayo cheche zimeanzia ni kwa Oscar, na ndiye ambaye anasambaza umeme eneo lote la hapa. Sasa wakati zimamoto anaendelea kufuatilia swala hili la moto huu, tujipe tahadhari ya namna tunajiunganishia umeme kiholela. Na sasa hii siwe kwenye soko peke yake la hapa Mwenge, ni katika maeneo yote yale ambayo wapo wafanyabiashara. Maana itakuwa ni hasara umeweka biashara yako, watu wako wanakutegemea, mume, una mke, shangazi, una mama, ghafla biashara ikafanya nini? Ikaungua, na una mikopo humo ndani, na nyinyi mko sehemu salama. Kwa cha kwanza tusijiunganishie umeme kiholela. Na hii sasa iende maeneo yote katika wilaya yetu ya Kinondoni, kuanzia kule Bunju tumeenda leo, nimetoka kule Bunju, Ununio, maeneo yote ambayo wanafanya biashara wafanya biashara wadogo au wa machinga. Na swala hili kwa uzito wake TANESCO walichukue ili janga kama hili lisitokee tena. Na baada taarifa kamili sasa tutapata majibu sawa sawa, lakini mtupe muda, tunalifanyia kazi kujua chanzo ni nini. Taarifa za awali ndio hizo kwamba kujiunganishia umeme kwa kutokufuata utaratibu, hiyo ni awali na nyinyi mmeshuhudia. Sasa kama ni wataalamu lazima tufuatilie kwa undani zaidi, tuachie wataalamu, lakini kwa macho haraka haraka imeanzia kwa Oscar. Sasa hilo tunalichukua pamoja na TANESCO, lakini pia na ninyi pia tusijiunganishie umeme kiholela, itakuwa ni hasara sana kwetu. Tunawapa pole sana.
Tuache wataalamu waendelee kufanya kazi yao, na nyinyi mlinde maeneo yenu. Afisa biashara yupo, mtaendelea kukaa maeneo ambayo mmepangwa ili muendelee kufanya biashara vizuri. Poleni sana ndugu zangu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo baada ya hapa kuungua, wengine ambao sio wema, naamini sio hapa Mwenge, walianza kufanya wizi upande wa pili kule, na wakataa kuchoma moto upande wa pili tena kule hivi. Yaani wenyewe moto ukiwaka ni wanafurahi waweze kuiba. Mwanzoni kule taarifa tumezipata hizo. Kwa hiyo nalipongeza jeshi la polisi, liliona mapema na likazuia. Likazuia. Kwa nana wito wangu ni kwamba endeleeni kulinda mali zenu kwa yale mabanda ambayo yapo salama. Na sisi serikali tutaendelea kufanya uchunguzi kwanza kujua chanzo ni nini. Sasa hivi tunabashiri tu na kusema tu kwamba ni umeme, lakini hatuna uhakika kama ni umeme. Ingawaje sehemu ambapo umeanzia ni sehemu ambayo ya mtu ambaye alikuwa akisambaza umeme maeneo yote kwa Oscar kama mlivyosema. Lakini lazima tujihakikishie. Kwa hiyo zimamoto wataendelea kujihakikishia, watatoa taarifa rasmi. Lakini pia jeshi la polisi linaendelea kujihakikishia pia kufuatilia kwamba kama kuna wale walioibiwa pale, nani nao wameibiwa. Lakini cha kwanza waliwahi kuzuia na kuzuia wale ambao wanawaibia. Mliona hapaanza kuibiwa pale mwanzoni pale. Kwa hiyo hakikisheni kwanza mwenyekiti eneo lenu hizi kwanza mfahamiane nani ni nani. Nani ni nani. Kwa hiyo mfahamiane. Wale waliofanya vile ni ambao hawajulikani kama wako hapa. Kwa hiyo mwajue wenzenu, kwa sababu mimi nafahamu kuna wenzenu ambao sio wa hapa, ni wanang'ania kupanda ukawa wa pili wakisema wenyewe ni wa Mwenge, kumbe sio wa Mwenge. Na yawezekana hao ndio wasababisha hayo mengine. Uongo kweli? Na hao ndio wabishi. Leo tumeona kwamba kumbe hao ndio wanakuwa sio wema. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, nimekuta mheshimiwa mwenyekiti wa eneo hili, hakikisheni mnafahamiana kwanza ninyi kwa ninyi. Hatujui leo hii Mungu atuokoa hapo iliyotokea, hatujui kesho yetu iko kwa namna gani. Kwa hiyo tuwafahamu wote ambao mko hapa, na afisa biashara uzuri yupo na takwimu tunazo, ili mjuane, ambao sio mwenzenu asiwepo hapa. Maana hao ndio wanasababisha haya yote kwa nini yanatokea. Lakini kwa utaratibu wa kawaida jeshi la zimamoto na uokoaji wao ndio wataalamu mambo haya ya moto, watafanya uchunguzi na kutoa taarifa rasmi. Tumeona ndugu zangu, lakini kubwa si kama serikali moja leo kuwapa pole na kwamba tuko pamoja na ninyi. Ndio maana moto wamekuja, jeshi la polisi wamekuja, vituo vyote karibia Oysterbay, Mwenge, si wapi, wote wamekuja hapa kusaidia. Na sisi tumekuja, niko mimi hapa, nipo na katibu tawala Stella Msofe, niko na kaimu mkurugenzi, niko na afisa biashara. Kwa hiyo